Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, kama unavyofahamu ni kwamba HARMONIZE na DIAMOND Platnumz bwana wamekuwa na history ndefu sana na ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa. Watu wengi sana wanafahamu hilo kwamba Konde Boy bwana na DIAMOND of course wako na historia ndefu, walikuwa ni mahasimu wa hali ya juu, lakini at the end of the day tukaanza kuona kama vile wakawa wanapatana, na sasa hivi ugomvi haupo kabisa, ila tu kumekuwa na kabifu fulani hivi ka low key, tunaweza kusema hivyo kwa sababu tumeshawahi kuona wakiwa wameshikana mikono, tumeshawahi waona wakiwa wanatagiana mitandaoni, kila mtu anamtumia message mwenzie, mwenzie anamjibu hata kama kwa vijembe, lakini at the end of the day ni kwamba wanazungumza. Tofauti kabisa na hapo awali walikuwa wanatupiana tu vijembe mara moja moja, alafu kila mtu anafanya mambo yake. Ilikuwa kabisa inaonekana kabisa kwamba kulikuwa kuna chuki kati yao, lakini sasa hivi mambo hayo yanaonekana kabisa wazi kwamba hayapo tena. Umeona bwana eh? Ushindani upo lakini sio tena bifu kama ilivyokuwa hapo awali. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hili amekuja kulidhihirisha Baba Levo baada ya kufanya press leo na waandishi wa habari. Amezungumza kuhusiana na vitu vingi sana, lakini kimoja wapo ni kwamba ameweka wazi kwamba sasa hivi DIAMOND bwana lifestyle yake imebadilika kabisa, tofauti na ilivyokuwa hapo zamani. Akiwa anamaanisha kwamba hapo zamani bwana DIAMOND alikuwa anachukiwa na watu wengi sana, hususan wasanii wenzie, lakini sasa hivi anadai kwamba wasanii wengi sana wanampenda DIAMOND kupitiliza. Na hii ni kutokana na kwamba sasa hivi DIAMOND ameamua kuwapa pia opportunity wasanii wenzake. Sasa hivi tumeanza kuona kolabo nyingi za DIAMOND na wasanii tofauti tofauti, tofauti kabisa na hapo ilivyokuwa huko awali. Awali bwana DIAMOND alikuwa na kolabo na wasanii wasiozidi watano hapa Tanzania. Umeona eh? DIAMOND bwana amefanya kolabo na wasanii wachache sana, lakini sasa hivi hapa ndani ya miaka hii mitatu tumeona kwamba amekuwa akifanya kolabo na wasanii wengi ambao wako nje ya lebo ya WCB. Umeona, zamani tunajua kwamba alifanyaga na Hawa, Nay wa Mitego, Chege, Young Killer na msanii mwingine mmoja nadhani nitakuwa nimesahau, lakini hao tu ndo alifanya nao collab ambao wako nje ya lebo ya WCB. Lakini sasa hivi bwana tunaona kwamba mambo yamekuwa tofauti, amekuwa akifanya collab na wasanii wengi wakina Jux. Jux ndo amefanya naye collab tatu nadhani sasa hivi kama sikosei, lakini ukiachana na Jux pia amefanya kazi na wasanii wengine kibao ambao wanafanya vizuri katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Hiyo imepelekea kwamba DIAMOND ameonekana kwamba ni mtu ambaye yuko very normal, hana noma, na wasanii wengi wametokea kumpenda na wanamkubali, wanamuonyesha ushirikiano. Ndo hicho kitu ambacho alichokuwa anakizungumza Baba Levo. Lakini pia Baba Levo bwana ametoa kali zaidi kwa kusema kwamba kumbe hata HARMONIZE naye pia yuko peace na DIAMOND kiasi kwamba kuna siku HARMONIZE alimpigia simu DIAMOND Platnumz, na hiki sio kitu cha ajabu kwa sababu inasemekana kwamba walivyokutana Ikulu bwana walibadilishana namba, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba ni muda mrefu hawa watu hawakuwa na ukaribu, kwa hiyo hata namba kila mtu ameshabadilisha, anatumia namba nyingine. Kwa hiyo HARMONIZE alimuomba namba DIAMOND and then mambo mengine yakaendelea. Na kwa mujibu wa Baba Levo ameweka wazi kwamba HARMONIZE bwana alimpigia simu DIAMOND, na hii ni kutokana na kwamba HARMONIZE alipata ajali, range yake iligongaga mawe maeneo ya Mbezi, Mbezi Beach, na tunafahamu kabisa kwamba DIAMOND bwana ndio sehemu ambayo anaishi. DIAMOND bwana anaishi Mbezi Beach. Kwa hiyo baada ya HARMONIZE range yake kugonga jiwe Mbezi Beach bwana alimpigia simu DIAMOND, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba muda ambao HARMONIZE amempigia simu DIAMOND, DIAMOND alikuwa amepumzika, amelala. Ilikuwa ni usiku, kwa hiyo Mondi alikuwa amelala, na hata kesho yake ni kwamba kina Baba Levo walivyokutana na DIAMOND wakampa hizo habari kwamba inasemekana kwamba HARMONIZE bwana amepata ajali maeneo ya Mbezi huku, na DIAMOND akasema oh, okay, ndo maana kumbe alinicheki, niliona miss call yake nilivyoamka asubuhi. Kwa hiyo ni kwamba DIAMOND ali admit hilo kwamba Konde alimpigia lakini hakumpigia tena, yani hakumrudia. Na Baba Levo akaeleza kwamba DIAMOND sio mtu ambaye akikuta miss call yako anakucheki. Anajua kwamba kama issue ni serious basi utamcheki tena mara nyingine. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Baba Levo bwana amekizungumza na kimeibua mjadala mzito sana leo huko mtandaoni.
HARMONIZE alipata ajali hapo mtaa wa nani wa Mbezi.
Umeona eh? Baba Levo bwana anasema kwamba Konde bwana kumbe alishawahi kupataga ajali maeneo ya Mbezi, na hiyo ni kwamba range yake ilienda iligonga jiwe na akampigia DIAMOND.
Pigia simu DIAMOND. Sio kama unanielewa. Alimpigia simu DIAMOND. Sio kama unanielewa.
Umeona? Kwa hiyo Baba Levo bwana ameweka wazi kwamba Harmonize alipopata hiyo ajali maeneo hayo ya Mbezi alimpigia simu Diamond. So hii imekuwa ni habari ambayo imemake headline sana leo katika page tofauti tofauti za mitandao ya kijamii. Kwa mfano hapa bwana, kuna page hapa wameandika kwamba bwana Harmonize alipata ajali akampigia simu Diamond. Afu akaelezea hapa chini kwamba bwana sasa mtu asimkumbuke mzee wake. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana hapa ogopeni matapeli, huo ni uongo. Kuna mtu ameandika hivyo, lakini kuna page hapa amekuja kuelezea pia kwa kina zaidi, amesema kwamba bwana Harmonize alipata ajali akampigia simu Diamond. Mwanamuziki Baba Levo ametoa exclusive hivi karibuni kwamba Harmonize alipata ajali. Baada ya ajali alimpigia simu bosi wake wa zamani wa lebo ya WCB Diamond Platnumz. Baba Levo anasema kuwa kwa sasa hivi hakuna msanii mwenye chuki na Diamond, wote wako naye sawa. Umeona? Sasa kutokana na hizo habari kusambaa bwana, wadau wamekuja kuweka comments zao, na hapa kuna watu wa karibu sana wa WCB wamekuja wameweka comment, wamethibitisha. Bwana hapa nazungumzia Juma Lokole. Juma bwana amekuja amethibitisha hilo swala, amesema kwamba ni kweli. Kwamba kweli Harmonize alipopata ajali kweli alimpigia simu Diamond. Haya, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Dorothy amesema kwamba bwana, ila Baba Levo sidhani kama hii habari ni ya kweli. Kuna mtu amekuja hapa amesema uongo. Kuna mtu kwamba bwana, huo ni ugali tu hapo anatafuta. Kuna mtu amekuja amesema kwamba bwana Diamond ni ugali, Baba Levo amesema. Kuna mtu amesema bwana fundi majumba anapenda sana anavyoongeaga tu, huaga anachekesha watu. Kuna mtu hapa amekuja amemtaga Harmonize, ameandika kwamba Harmonize, bwana hebu njoo umsikie huko domo cha Ijaba anachokizungumza. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Harmonize pasua kichwa sasa, mbona hatumuelewi? Hana msimamo. Kwa mtu kwamba bwana waandishi wa habari bwana, kweli makili na huyu jamaa Baba Levo atawaikiza chaka, vivi vitu vingine sio vya kweli. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana ndio maana kumbe akafika kwa P Diddy. Kwa mtu kwamba bora useme mapua mwenzangu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba haya bwana Baba Levo amemuita Diamond ugali, na maana kwamba Diamond ni ugali wa P Diddy. Kwa mtu ameandika hivyo. Yani in short ni kwamba Baba Levo wakati anazungumza sana, kuna muda akamuita Diamond kwamba ni liugali, akiwa anamaanisha kwamba yani Diamond ni mtu mwenye pesa na kila mtu anajipatia, anaenda kujichotea, ni kama watu wanavyoenda kula ugali.
Diamond ni mtu ambaye akikuta mizigo yako anakupigia. Hili hali ile ni kitu. Ndio maana kwamba Diamond ni kama ugali, kila mtu ana
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii issue bwana imeibua mjadala mzito baada ya Baba Levo tena kumuita Diamond kwamba ni ugali. Kwa hiyo kuna watu hapa wamekuja kuchomeka chapu, wamekuja kuchomekea hiyo mada, wamechomeka topic nyingine hapo. Wanasema kwamba kama Baba Levo amuita Diamond ugali, basi ni ugali wa P Diddy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So in short ni kwamba ukiwa kama mdau bwana, hebu na wewe pia tuambie unavyohisi kwamba kitu ambacho anakizungumza hapo Baba Levo kwamba Harmonize alipata ajali maeneo ya Mbezi Beach ambapo ndipo anapoishi Diamond. Alimpigia simu Diamond na Diamond alikuwa amelala akakuta miss call asubuhi, hakumpigia tena. Kwa hiyo unahisi kwamba ni kweli au Baba Levo ameamua azungumze hivyo ili tu atrend leo mtandaoni? Hebu tuambie, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.